Msisi Media TV, wagwan ladies and gentlemen, YouTube make sure umesubscribe, umeshare na kulike, lakini pia Instagram, Facebook, TikTok tunapatikana kule, tufuatilie. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro boy, and big news, big story ni freestyle battle. Milioni 20 zimewekwa mezani, kudadadadeki. Ally Kamwe ana kazi ndogo, unaambiwa amesema yoyote yule anayeweza kumshinda rapa wake Wizzo MP anaweza kuondoka na milioni 20. Sasa comedian wa Tanzania wanakwambia hakuna kulala, kila mtu anaingia booth. Baba, huyo Leonardi ni hatari, huyo Shafi ni hatari, TX Dula ndo usiseme. Kina dada hapo namzungumzia Mama Chanja, hapo namzungumzia Asma. Ayayayaya. Alafu kuna huyo mwingine mtu na familia yake, hapo naambiwa Eliudi amekuja kama siku ya Valentine Day fulani hivi. Watu wanataka milioni 20. Milioni 20 Ally Kamwe, watu hawalali kwa sababu ya milioni 20 ya freestyle battle. And big news kikubwa zaidi ni kwamba industry ya hip hop right now imerudi kwa kishindo sana. Watu wanaachia madude day by day, yani hakuna kulala, yani mziki wa hip hop all over the time. Yani sasa hivi ni social media, it's all about hip hop. Hip hop is back. So milioni 20 za Ally Kamwe zitawafanya watu wasiweze kulala majumbani. And wachekeshaji wa Tanzania wameamua kuja kivingine sana. Kila mmoja anaonyesha kile alichojaliwa. Mwingine ni mkali kwenye freestyle, mwingine ni mkali kwenye presentation, kwenye video. E bwana, kila mmoja ametamba kivyake. Yani kila mmoja amekuja amepambania pale anapoweza kumpiga mtu. And kwa upande wangu mimi, comedian wa Tanzania wameamua kutokulala. Yani booth watu hawatoki, wanapishana kila wakati, kila muda. And big story kwamba kila mmoja anajionyesha kwamba anamuweza mwenzie. Yani imekuwa freestyle kwamba kila mmoja anamuweza mwenzie. And milioni 20 za Ally Kamwe zinasababisha watu wakeshe studio. Yani sasa hivi unapoambiwa comedian wa Tanzania, kila mmoja anafikiria namna ya kuchukua milioni 20. Alafu sasa inaonyesha jinsi gani marapa wa bongo wakizubaa, comedian wa Tanzania wanaweza wakapindua hii game. Yani unaambiwa huyo Mama Chanja anakuambia anaweza kurap kuliko hata Rosa Ree. Utaki au? Kama utaki, go and check what Mama Chanja amekifanya. And kikubwa zaidi unaambiwa Leonard anakuambia anaweza kuchana kuliko hata One Incredible. Kama utaki Mex Cortez, ingia booth ubishane na Leonard. Waliokuwa wanasema kwamba hip hop is dead, hip hop imekufa, waambie bado hip hop iko pale pale, kwa sababu promotion iliyotokea sasa hivi ni kwamba hip hop kumbe it's all about promotion ilikuwa imedelay, yani promotion kama ilikuwa ndogo hivi. Sasa wasanii sasa hivi wa comedian wa Tanzania wamerudisha hip hop kwa kufanya promotion kubwa sana. Much respect kwa kila mmoja ambaye ameingia booth kuonyesha kile alichonacho, lakini kwa upande wangu mimi nikimzungumzia Shafi, nikimzungumzia Leonard TX Dula, nikimzungumzia Black, nikimzungumzia mwanangu mwenyewe wa faida kabisa, mwanangu kutoka Mbeya Eliudi. Hapa sijui nimchague nani, wewe dondosha comment yako tuambie nani ameua sana kwenye freestyle battle. Lakini pia ukimwacha Mama Chanja pamoja na Asma ni vitu vingine kabisa. Yani hawa watu ndio wameambiwa, yani kama hiyo milioni 20 wanasema wanataka kweli. Yani watu wameenda studio hadi kufanya mixing na mastering. Huyo zombi humo ndani kahusika. Ogopa, wewe uogopi? Kama uamini sasa, kama unataka hiyo milioni 20 sasa hivi, wewe fanya freestyle alafu make sure unamshinda Mama Chanja. Kwa sababu Mama Chanja amekuja kitofauti sana. And shout out kwa wewe unaofuatilia kupitia mitandao yote, make sure umesubscribe, umecomment na kushare. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro boy. Hip hop is back, hip hop haijafa. Hizo milioni 20 za Ally Kamwe watu wanazitaka.